Kunywa pombe sio dhambi.
To drink alcohol, when you research,
Ukichunguza maandiko kuna mahali ambapo Paulo anamwambia mwanae Timotheo, tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya nini? Ya tumbo, eh? Ndio hivyo, eh? Kunywa sio dhambi.
to drink, it is not a sin. The sin,
Dhambi ni pale kwamba unapokunywa kinachoingia kinaingia kwenye hekalu gani?
it is what the thing that you drink, in whose temple does it go?
Sijaeleweka. Kunywa pombe sio dhambi.
To drink alcohol, when you research,
Ukichunguza maandiko kuna mahali ambapo Paulo anamwambia mwanae Timotheo, tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya nini? Ya tumbo, eh? Si ndio hivyo, eh? Lakini watu wanapatia hapo sasa kusema kwamba okay, kumbe Biblia imeruhusu kunywa.
now people get here that the Bible is allowed to drink.
Kumbe Mungu anataka kunywa.
God wants people to drink.
Yes, it's up to you kunywa.
Hiyo ni juu yako, drink.
Lakini sasa ujue kwamba unapokunywa hicho kinachoingia kinaingia mahali wapi?
But know that when you drink, what you drink, where does it enter?
Mahali gani? Ukijua ya kwamba hilo hekalu sio lako, ni hekalu la Roho Mtakatifu, kabla ya kunywa utamuuliza Roho Mtakatifu, je, ninywe?
When you know the temple is not yours but the Holy Spirit, before you drink, you'll ask the Holy Spirit, should I drink?
Akikuruhusu, akikwambia kunywa, utakunywa.
If he tells you drink, you shall drink.
Hello? Roho Mungu akikwambia okay, mimi nafurahi hapa nilipokaa pembeni yangu nikisikia harufu ya konyagi, basi utakunywa.
When the Spirit of God tells you I'm happy,
Hello? Maana yake utajijibu ya kwamba hautakiwi kunywa.
it means you'll answer yourself that you're not supposed to drink.
Kwa hiyo maandiko yanaposema,
When the scripture says,
je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Swala sio nyumba, mahali pa kulia au kunywea.
the act is not the house, the place to drink and cry.
Swala msingi kinakwenda wapi?
The very important question, where does it go?
Kinaingia wapi?
Where does it enter?
Wangapi wanaamini miili yao ni hekalu la Roho Mtakatifu?
How many believes their bodies are the temple of the Holy Spirit?
Kwamba miili yao ni nyumba ya Mungu. Maana kama hiyo ni nyumba ya Mungu, watch out unakula nini?
Their bodies are the house of God. If that's the house of God,
Watch out unakunywa nini? Mgeukie jirani yako, mwambie watch out.
chukua tahadhari.
Nini kinaingia ndani yako?
What enters in you?
Nini kinakaa ndani yako?
What dwells in you?
Yes. Yes. Kula tu utakavyo, fanya umbea utakavyo, piga majungu utakavyo. Lakini tu usisahau kujihoji kwamba okay, hayo majungu unayoyapiga yanatoka wapi?
Do not forget to question yourself.
Kama yanatoka ndani yako basi jitafakari. Sio jambo zuri. Hello. Unapoona neno limeandikwa kulewa usizani ni pombe tu.
When you see the word drunk, it is not only alcohol.
Ikiwa kuna chuki ambazo zimepitiliza ndani yako, maana yake umelewa chuki. Kukiwa kuna wivu wa kupitiliza, umelewa wivu.
If there is jealousy in your heart, it means you're drunk in jealousy.
Hello. Inategemea umelewa nini.
It depends with what you're drunk of.
Kuna wengine wamelewa hasira, wana hasira hao wamelewa.
Others are drunk of.
Manake sio hasira ndo zinawa control wao.
It is the hunger controlling them.
Unajua mtu akilewa kwa pombe, kwa mvinyo, manake mvinyo ndo unamcontrol. Hello.
Hello?
Hata hapa atasimama madhabahuni atakojoa.
He'll stand here and susu because
Kwa nini? Mvinyo unafanya kazi, sio akili yake. Hello. Ndio hivyo hivyo hata hasira.
the same way hunger,
Ukiuliza bado anasema ni hasira, manake hasira ulilewa hasira.
you are drunk of hunger.
Hello.